Hayawi hayawi yamekuwa. Wow. Thank you, ladies and gentlemen. This is now THERMO.G TV, and of course today tuko hapa Rongai, Ongata Rongai. As you know, Rongai is in Kajiado County. Leo nimekuja kutembelea watu wa Rongai, tuzungumuze mawili machache kuhusiana na siasa yetu ama hii serikali yetu Kenya tu as general. Mnavyojua kuna utengamano pale kwa opposition leaders, kila mtu ameenda kwa njia zake, na pia vile vile mkikumbuka jana rais wetu William Ruto akisema pale is the most learned person. At least leo tunataka kujua wananchi watupee views zao kuhusiana na hiyo maneno ambayo rais wetu alisema jana pale, that is the most learned. Juu unajua sasa ni Dr. William Samoei Ruto, tunataka kuprove through wananchi wa Kenya kama ni ukweli hiyo kitu ambayo alisema jana ni ukweli. La sivyo, natumai mtaenjoy sana. Keep on watching. This is THERMO.G TV Rongai.
Mimi ningependa kusema ya kwamba mapendeleo yangu ama maoni yangu kuhusu kuchaguliwa kwa Matiang'i, former CS, kukuja kuwa kiongozi wa chama cha Jubilee. Hiyo ni chama ya former president retired after huyu mwenye ako saa hii, huyo ni Uhuru Muigai Kenyatta. Mimi ningesema ya kwamba alifanya kitu mzuri kuja kumchagua na kuja kumweka hapa aongoze chama yake. Hiyo hatuwezi kataa, lakini mimi ningependa kuuliza swali. Last round alikuanga na baba, aliunga baba mkono mpaka dakika ya mwisho. Tukaona mpaka wameleta Mondi kutoka Diamond akuja, huyu Diamond kutoka TZ akuja apige show huku ndio at least ati kura ziongezeke, lakini at long last tuliona walifail. Sijui sasa kama kuna uwezekano wa Matiang'i kuja kupita ama atafail, kwa sababu last time aliunga mtu mkono na akaanguka. Na sijui sasa kama kuna favoritism yoyote ama kuna kitu anaweza badilisha, watu wanaweza badilisha mawazo yao waende wapigie Matiang'i kura. Kitu cha kwanza mimi ningesema Matiang'i mwenyewe kama hawezi kuungana na Kalonzo, sioni kama anaweza toboa. Matiang'i bila Kalonzo hawezi toboa, naye Kalonzo bila Matiang'i hawezi toboa. Naye chama ya DCP yake Gachagua, mimi ningependa kusema Gachagua achague mtu bora asimamishe pale, waunde coalition moja, wote waungane. Lakini nikisema kidole kimoja hakivunji chawa, nitakuwa nikisema ukweli, kwa sababu ule president ako sahi akiangajaribu kuangalia hivi Matiang'i anaona haka ni kachawa kamoja. So ikikuwa vichawa vitatu, ukifinya na kidole moja, zile mbili zimepenya. Hiyo ndio kitu mimi ningependa kusema, hao watu waunde collab. Huyo jamaa ako hapo hivyo, najua amejipanga mapema. Ule mtu ana yani baada ya uchaguzi alianza tena kujipanga. Sio kumaanisha huyu jamaa uwezekano wa kusema one term tunaweza sema ndio, lakini maybe line up inakuja ama muungano inakuja kama haijajiunga vizuri, huenda ikawa two term, huenda ikawa two term kwa sababu kama wenyewe wamejigawanya hivyo, kila mtu ako mbali mbali, na wanasemanga mapema ndio best. Wakikuja leto kuja unda collab, kuja kuunda collab mwisho, wakati ule ashajipanga, unajua atawashambulia mara moja na apite. So mimi ningesema kama ni kuungana, ungane mapema, waunde kitu strong at least. Lakini sasa kusema wanatengana hapo asubuhi na mapema, hata si asubuhi, usiku saa 6 by 5 atakuwa amepitwa. Ushaona Safari Rally imeshindana na hizi matri za barabara, haziwezi shindana. Sasa ile ni Safari Rally. Na hizi zinafaa zianze mwendo wao mapema. Kama ni safari ya kutoka hapa Rongai kwenda town, inafaa hiyo Safari Rally ikianza pale Ngong inajipata pale Masai Lodge, ishaanzia imefika Masai Lodge ndio iweze kutoboa. Lakini bure, mimi naona hapo mambo si mazuri vile. Mimi ningesema pia ningependa kusema kwamba Mama Matiang'i mwenyewe aache kupiga siasa zake za huko msituni. Siasa akuje kwa ground kama wanaume, akuja face raia. Awaambie kitu mnipee, mnanipea ama hamnipei. Tena Kalonzo hatutaki mtu wa kujificha huko kama mama. Hiyo wakati iliisha. Kalonzo mwenyewe anapita huko kando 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 kando, ni kama mbwa imepigwa mawe. Sisi tunataka akuje life life kama mwanaume. Atueleze. Na pia mimi ningependa kukaribisha kama ni mkazi wa hapa. Kama ni mkazi wa hapa na.
Bunge kwa bunge kwa mbele.
Asante sana Mr. Speaker sir.
Wale ambao ni wageni wanaona hii mambo ikiendelea hapa, tunasema ya kwamba raundi hii tumejitokeza kama bunge la wananchi Kajiado chapter. Hii bunge la wananchi imekuja tu kunyorosha viongozi ambao tunachagua, wanaenda huko kwa maofisi, wanaenda wanatulia, wanakaa tu, wanasahau kututengenezea huko barabara, wanasahau kututengenezea, wanasahau kutuwashia hizi taa, hizi street light. Sasa tumekuja kuvuruga hao viongozi na vibaya sana. Yule mtu ambaye hafanyi kazi, huyo mtu tunampeleka nyumbani asubuhi na mapema. Mtu ambaye tuoni kazi yake tunasema ni one term bila hata kumhurumia. Sasa ndio maana bunge la wananchi liko mahali hapa. Unapata kwamba wakati ambapo MP ama MCA ana release basari zake, unapata basari zimetoka na kujuana, unapata basari zinapeanua, wanapeania pale kwa bedroom. Mambo kama hiyo sisi kama bunge la wananchi tumesema kwamba hatutaki. Kitu ya pili, unapata kwamba hata wakati ambapo pesa zinatoka kwa kaunti zisaidie hata ward, unapata kwamba hata hazifiki, maendeleo hakuna. Wakati ambapo tunachagua watu wanabaki wamenyamaza na wakubwa wanakula kukula. Hiyo tumesema hapana, lazima kazi itendeke. Tukiwachagua lazima kazi itendeke, na tunaanza huko juu. Hata huko juu, kama huko juu hakuna kazi wanafanya, lazima watu waende one term, lazima one term ifanye kazi. Alafu ile kitu ingine mimi nataka kuongelea ni hiyo mambo ambayo umeongelea kuhusu mambo ya history ya Riggy G. Riggy G, mi naomba ya kwamba Riggy G ni mkitaka kumaliza huyu jamaa anaitwa Ruto, ni ungane na huyu jamaa, tuungane na Matiangi. Uache kupiga Matiangi vita, usimpige vita wewe jamaa, huyo ni kiongozi bado. Sasa mi naambia Riggy G ya kwamba Riggy G, kuwa mpole, usitumie kifua. Ukikuwa mpole muungane, rada itakuwa safi na mtapeleka huyu jamaa nyumbani asubuhi na mapema. Wewe Riggy G utulie, usitumie kifua. Maana tunaona kwamba opposition ikawa imesplit kidogo, opposition imesplit kidogo. Alafu tunaona kwamba tukienda kule Western, nimeona kwamba Natembeya, gavana wa Trans Nzoia anaitwa George Natembeya. George Natembeya mahali ambapo Rais Ruto alikuwa jana, hapo mahali ilikuwa ni Western, na huko mahali ambapo unaongoza huko ni Western. Sasa hiyo mambo ambayo umeweka kwa mtandao ya kwamba ati Ruto alienda kupeana pesa zake huko hivi huko Vihiga, sijui hafai kupeana kwa makanisa ushuru, nyinyi ndio mnatoa ushuru. Hiyo tena ni mambo kama ukabila umeanza. Natembeya, mi nasema kwamba wewe endelea tu kumobilize watu, lakini usilete matusi na chuki na siasa ndani ya maendeleo huko Western. Bwana Natembeya, na mimi nakwambia kwamba heshimu wazee, heshimu akina Mudavadi huko, maana hao ndio maelder, Luhya elder wa huko. Na tukiendelea sana, nimewaambia tu ya kwamba hapa hivi tuko hapa hivi na tunakaribisha kila mtu ambaye.
Mimi ndio chairman wa hii bunge la mwananchi. Ukiangalia bana utaniona somewhere ninapatikana hapa. Mimi ndio chairman wa hii bunge la mwananchi, na hii bunge imeenda, iko na muda, iko na kama miaka 3. Kitu cha kwanza, wacha niseme kitu kuhusu hii bunge. Bunge la mwananchi ni wewe, ni haki yako kusema haki yako. Wewe ndio mpiga kura na wewe ndio unahitajika kupiga kura, na wakati unapiga kura huwa unachagua kiongozi wa kukusaidia, kiongozi ambaye amekuja mashinani na akaona shida yako na akakuelewa na ukampatia kura yako. Na kama hakufanyii kazi yako kulingana venye unataka, unakuwa against huyo kiongozi, unaanza kuona ubaya kuliko kuona venye ulikuwa umeagree na yeye. So mimi nasema hivi, kulingana na Kenya ya saizi, mali inaenda na mali inachezea, ni haki yako wewe, sababu ndio mpiga kura, kutafuta kiongozi ambaye anaendanisha na kura yako. Maana huwezi piga kura tu saizi kupiga kura, kwa sababu kura tumepiga, tumepiga, tumecheza, tumecheza na kura, mwishowe sisi tumebakia kwa ground. Kuna mtu alichagua kiongozi hapa, saizi alipoteza mtoto sababu ya ile uongozi. Kuna mtu alichagua kiongozi hapa, saizi alibebwa na kila kitu, nyumba ilichomeka, ule kiongozi alichagua hajaimuona. Saizi ni wakati tafuta mtu ambaye mtatembea njia moja, na ndio hii bunge iko wazi na iko clear, ina collect data ya kila mtu. Wewe kama wewe ni Mkenya na uko hapa na una haki ya kupiga kura, karibia kwa hii bunge, peana data yako. Bunge live, hapa tuko live, kila mtu anaipata Kenya mzima. Wewe kuja eleza yako yenye uko nayo. Kama unaona MCA amekukanyaga mahali, MCA msaidiani na ulipea kura yako, kuja eleza vizuri. Na kama ule MCA hafanyi kazi, kuna kitu ningependa kusema kwanza. Sisi tukiangalia hapa kwetu Nkaimurunya Ward ama Kajiado North, kuna kazi zinapeanwa sana hapa. Unakuta tenda za hizi barabara, tenda za kutengeneza hizi drainage za sewage. Unakuta mtu anapewa hiyo tenda, anatoka Mlolongo, mtu amepewa tenda hapa ametoka Narok. Unakuta hata Kanjo mwenye anakuja kusanya hii revenue 30 bob hapa 50 kwa maduka, ametolewa Loitoktok, ametolewa Narok. Wewe uko hapa ndio unafaa ufanye kazi ya collect hiyo tax, at least upate kitu. Lakini unakuta mtu anasanya pesa, the end of the day anapanda gari anaenda naye Narok. Ni kwa sababu yeye ni Masai, sisi tuko Kajiado. Sisi hatuko Kajiado kwa sababu ya Umasai, tuko Kajiado sababu Kajiado ni part ya Kenya na sisi ni Wakenya, tunafaa kuwa Kajiado. Kwa hivyo tetea haki yako, maana ndio mpiga kura wa Kajiado na wewe ni mpiga kura wa Kenya. Hata kama Rais Ruto unaona anakanyagana haendi vizuri, sema haki yako. Huyu rais mimi nimpigia kura niliona ako sawa, for now hayuko sawa. Kuna wimbo ya one term, kuna wimbo ya two term. Sasa wewe ukisema one term, ueleze maana ya one term ni nini imefanya ukasema one term. Na yule anasema two term, aeleze two term ni nini? Sababu unaweza niambia two term, mimi sioni maana ya two term, mimi naona one term. Na wewe ukisema one term, nieleze maana ya one term ni nini? Juu mimi labda nimeona two term iko sawa pande yangu. Kitu cha pili, mimi na address MP wetu Ngogoyo live. Wewe MP unatukosea, kuja ground. Hizi safari za huko huko zimekuwa mingi, mara huko Nyahururu, mara huko wanatembea huko Trans Nzoia, mara huko umeenda unapatikania Kakamega. Kile shida ya Ruto na Uhuru walikanyagana, sisi kama wananchi hatujui. Labda walishindwa kugawana mali yetu, ndio imesababisha wameseparate. Sisi hatutambui hiyo. Sisi tunatambua tuliwaweka mtufanyie kazi. Kama kazi hamfanyi, vita yenu msituletee kwa ground. MP, rudi nyumbani, fanya kazi na watu wako, maana next year tunaingia mambo inaanza kuumana ya kuomba kura. Utakuja kueleza wananchi nini? Utasema nini? Ninaona umeaddress hiyo college whatever nini, waende pale kwa ofisi pale National Bank. Ni sawa kama kuna kijana amesoma aende, na iwe ni kitu inapatikana genuine, kwa sababu kuna kazi kwa vijana ilianza hapa, vijana wakafanya registration hapa, wakatumia pesa, wakasimamisha kazi, mwishowe kazi hakuna, kila kitu hakuna, vijana wamerudi kuhangaika, na waliokuwa wameweka imani wapate kazi. Tunaomba hii serikali ya Ruto, ya Rais Ruto, tunaiomba hii serikali ya President Ruto iwe open na iwe wazi kwa kila Mkenya, kwa sababu ukifuata vizuri hii serikali kuna watu wachache wana benefit, wachache wanahangaika, na hata wale wamehangaika ndio wengi kuliko wale wame benefit. So tunaomba na tunaweka wazi kila kitu ikienda kwa meza, ndio unasikia kupiga kura ni haki yako, na wewe juu ni mwananchi wa Kenya, kabla hujapiga kura yako, hujawekea mtu yoyote ambaye unaona ni kiongozi anaitisha kura yako, kagua kabla ya kuchagua.
Wazi wazi wazi. Bunge power. Oh, kwa majina ni Francis Muturi na kwa leo tu ningependa tu kusema kuna kitu nimesikia Kasongo akisema ati yeye ndo the most learned president ushaipata. Hiyo kitu by the way, hiyo ni uongo tu kwa sababu unajua mtu mwenye ako na kitu asemangi. Tuko na watu wengi sana wamesoma na wajipigi kifua. Tuko na watu kama profesa ni wengi sana huku, hata bullfighter hako, kuna Wajackoyah na wasemi wamesoma. Sasa kushinda ukituambia umesoma ati wewe ndio president umesoma zaidi. Sisi tunataka kazi, hatutaki unajipiga kifua, kifua itapasuka siku moja. Usijipige kifua, wewe fanya kazi, acha kusema umesoma. Kuna watu wamesoma na wasemi. Na kijana mdogo Babu Owino amesoma, lakini huwezi sikia akijipiga kifua. Wewe fanya kazi, acha kushinda ukileta story mingi. Hiyo story ndio ulitumia tukakuweka hapo. Sasa si umekalia hiyo kiti, acha story mingi, fanya kazi. Na hii ujinga umezoea zoea hapo, unakuja na slogan kila mara. Oh, ulituambia sijui ati mama mboga. Kumbe ni mama mbogua. Wache hiyo ujinga. Tunasema ukuwe mtu mkweli. Fanya kazi. Na bado unasikia opposition imesplit na mnataka tupeleke huyu jamaa nyumbani, lakini seriously mshaanza kugawana. Sijui nani huu Gachagua, wewe umeimpeachiwa bado hata ground haijarudi kwako, ushaanza tamaa mingi, unataka kutoka hapo kisha atu uingie, si uachie mwingine bado aingie bado. Kuna watu wako na capability kukushinda, lakini sasa juu umejipenda sana, unaanza kusema sijui oh, Matiang'i hafai, wewe ndio unafaa kupewa hiyo kitu. Hapana, ni muungane, mpeleke huyu jamaa nyumbani, mwache, acheni kukugawa, mmeanza migawanyiko mapema. Ni hayo tu kwa leo.
Sasa niongee. Sasa nasema Habari zenu? Hapo haya. Mnaongea? Mnasikiza? Sawa. Wacha niongee kidogo. Sasa nitaongea kidogo juu niko Rongai. Alafu tuko na mwongozi wetu wako hapa anaitwa nani Mnara. Atutengeneza ametengeneza sasa tengeneza. Sasa kutoka pale Naekeli ametengeneza. Alafu tunasema hatuongei mambo ya biashara ya hii siasa. Sasa kazi mbele, watu wote waseme kazi mbele, kazi mbele, juu tufanye kazi tukiwa na president. Ndio tunakuuzwa, tunaguzwa. Sawa.
Mimi ningependa kusema ya kwamba hakuna haja Mkenya akuja alipia ID. Ati Mkenya analipishwa bao kila siku, amekanyaga amechoma fare mpaka kuenda Huduma House. Sisi tunataka branch ya Huduma House zijengwe kila county na kila Mkenya apate ID free, free of charge. Kitu anaweza gharamika tu ni transport na tena asiende mbali. Mbona ID ya Mkenya inakawia sana kama miezi 3 ama 2, ashinda akiendanga kwa ofisi kila siku, kwani anafanya kazi hapo? Mimi ningependa kusema mambo ya ID ipeanwe free. Mimi ningependa kusema ID iweze kupeanwa free. Mimi ningependa kufikisha hiyo ujumbe iweze kufikia president. ID inafaa kupeanwa free kwa Mkenya. Mkenya ana haki ya kupata ID. Mkenya ana haki ya kukula, Mkenya ana haki ya kwenda shule.
Ina record. Sasa ukifanya hivi.
Mimi ningependa sasa venye nimeweza kusema hivi
Ni yetu. MCA ni yetu na tunampenda kama mtoto wetu. Umesikia? MG ni wetu, MCA ni wetu. Na mi naomba, kwangu kuna shida nyingi sana. MCA, nakuuliza mahali huko, nakuuliza mahali huko, uje utatue shida ile iko hai Kwale hii yetu. Umesikia? Mahali huko na kuacha hapa karibu, ndio ukuje tuonane na wewe. Niko na shida mingi sana kwangu. Tena shida zao, hii njia yetu ni mbaya sana, wetu wamekuwa wengi. Utupunguzie, utuletee security kali sana, sababu nikitoka hapa nikifika pale niko chini, nikiangusha ni watoto. Kwa nini? Uko wapi wewe? Security iko wapi? Hmm? Security iko wapi? Lakini nataka tuonane na wewe na utuletee gavana wetu akuje hapa ndio tumuone. Asante sana.
hivi juzi umeona former president akiendorse Matiangi. Matiangi anazana kwa hii EPL League ama bado atarudi relegation?
Sisi kama wakaaji wa hapa, sisi tunaunga hiyo muungano, na hiyo muungano ya Matiangi tutaenda hiyo basi.
Shukrani sana. Napenda unasema muungano wa Matiangi kwa sawa, lakini Matiangi bila Kalonzo ataweza kweli? Matiangi peke yake anawezana na huyu mnyama? Unajua ni ngumu sana sungura kadogo kuja kupigana na ndovu.
Kuna hii mambo, huyu jamaa ako na pesa mingi saa hii, atanunua watu.
Sasa kama pesa itanunua watu na kwa kauli yangu nikisema Kalonzo, Matiangi na Wamunyoro waungane, unaona wanaweza ama hawawezi?
Hiyo ni bunge tosha,
Hapo ni kiboko yao,
hiyo ni kiboko yao, itapeleka huyu jamaa home one time.
itakuwa one term. Hapo anasema itakuwa one term. Na Martha Karua, unaonaje Martha Karua atasimama ama asimame?
Unajua hapa Kenya hatutambui mama sana, lakini kuna vile bado huu mama akiunga mambo hawa watu wetu wakubwa wazee, kuna vile atapata kitu kubwa bado.
Shukran sana. Kwa kauli nyingine ningependa kuuliza kwamba huyu Sakaja tumesikia sikia hivyo watu wakisema ni wa one term, sijui alichukua vijana na mpini za jembe akawafanya fanya nini huko. Ningependa kuuliza unaonaje kama gavana Sakaja kuna uwezekano wa kurudi?
Huyo ana arudi hapa hapo. Tunaona mtu kama Sonko akicheza kama yeye, Na hakukuwahi kuonekana vitu kama za ufala kama hizo.
Shukrani. Ningependa kuuliza ya kwamba huyu Mr. President Kasongo, the sitting president, ni makosa gani alifanya ya kwamba hii unaona kuna uwezekano kwa moyo wako ya kwamba yeye ni one term? Yaani ni makosa ipi tunafaa kuja kumwanika? Ni makosa ipi alifanya? Ni wapi alitelezea pale kwa kiwanja? Tueleze ni yapi alitelezea na akaanguka, ndipo wimbo wa one term ikatokea.
Vitu mingi alituelezea hapa atatenda, na hakuna vitu zimetendeka hapa kwa area. Unaona hii soko mjinga hii soko mjinga alisimama hapo akasema sijui inaenda kutengenezwa sijui wapi highway na haijulikani.
Hiyo ni makosa ya kwanza inamfikia, wacha imfikie. Alikuja hapa kwa haraka akadanganyana moja.
Sisi tumeona, sisi si wajinga. Unaona zile nyumba zake ametuwekea tulami twa ufala hapa na tunazunguka kwake, unaona tunaenda kwake. Sasa unaweza niambia nini?
Hiyo ni kauli ingine imeweza kufika. Sasa kwa maoni yako kabisa, hiyo total hiyo ni failure.
Aha, kwangu mimi one time
Apart from kwa one term, yeye ni kitu benefit gani umegain after yeye ameingia? Ni benefit gani umeiona?
hakuna.
Anasema hakuna benefit ya Kasongo hata moja.
Kwanza maisha itakuwa ngumu sana. Mimi kama fundi, mimi nafanya kazi ya ufundi, material imekuwa ngumu, alafu ufala ingine iko huku.
Na wacha nikuulize swali moja. Nimeona contractors wengi hapa Kenya ni hao wachingo, hao jamaa wanakulanga nyoka, lakini msiwaambie, na hao wengine wanakulanga mapilipili wale wa India. Hao ndio wameshika contract mingi hapa Kenya. So ningependa kuuliza, Mkenya akipewa contract anawezana ama ni ku favorism? Hatujafikia hiyo ligi kwa vijana wa Kenya, hatuna macontractors wamequalify kujenga kitu kama barabara, daraja na zingine manyumba kama za ghorofa hivi.
Unajua ile kitu iko, wizi imeingia sana, wizi. Nikipatiwa hii barabara niweke lami, yeah? Eh? Nikipatiwa barabara niweke hii lami, naweka kama ilikuwa niweke geji ya inchi 6, niweke inchi 6, naweka inchi 3. Unaona, juu kila mkubwa anataka share, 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 share. Ah,
Sawa, hivi juzi tena tumeona president wa kitu moja kuhusu president.
Mimi kitu inaweza simama nayo, watu wachukue kura. Wakichukua kura, tuende tung'oe Kasongo very fast, na si ati tafadhali, tuende tumung'oe. Mzee ongea.
Tuko nazo.